Mimi tarehe 29, kwa majina anaitwa Esther Michael Chacha. Tarehe 29 mwezi wa 10, kuna kijana wangu anaitwa Phineas Michael Marwa. Alikuwa Dar es Salaam akifanya shughuli zake za upambaji. Kuna kazi alikuwa ameifanya, akaenda kuimalizia kesho yake. Mtoto wangu nimeongea naye muda saa 6 kufikia saa 11 napewa taarifa mtoto wangu amepigwa risasi kifuani, amepelekwa hospitalini. Kwa vile watu walikuwa watembei, ilikuwa ende Mwananyamala, usafiri ukakosa. Yule mtoto kufika usiku, wakawa wananipigia simu, ila niliongea naye mara ya kwanza nikamuita, mtoto wangu umeumia, umepigwa risasi wapi? Akaniambia mama, nitakwambia ni kifuani. Mtoto alikuwa analia kwa uchungu, na mimi kama mzazi, mtoto alikuwa ndio nilikuwa namtegemea. Kwa kweli niliumia, sikulala, nawapigia simu, usafiri umekosa wa kumpeleka kwenye hospitali kubwa, mtoto anavuja damu. Wanawambia mwambie mama yangu aniombee, naambia mwambie namuombea mtoto wangu. Kufika usiku mida ya saa 8 waliokuwa naye wakaniambia, ambaye ni daktari aliniambia, mama, ongea na mtoto wako hata maneno matatu au mawili umtie nguvu. Mtoto wangu walipomwekea simu sikioni, nisikia mtoto anakoroma. Asubuhi nikatuma watu kwenda kumuona, wakakuta mtoto wangu amefariki. Wakamtoa pale, wakaenda wakamtunza Mwananyamala. Baada ya kuwa fujo zimeisha, amani ilivyokuwepo, wakafanya utaratibu wakamsafirisha kuja Tarime. Nilizika tarehe 6. Kwa kweli mimi sina mtu mwingine niliyokuwa namtegemea, nilikuwa namtegemea mtoto wangu, na maisha niliyokuza watoto Mungu ndiye anayejua. Ilifika sehemu tukalala njaa, ilifika sehemu tukafukuzwa hata kodi ya nyumba, lakini mtoto alikuwa amesimama akisimamia familia yote, wadogo zake wanaosoma, mimi mama yake na ndugu kwa ujumla. Lakini sasa hivi sina mtu wa kunisaidia kwa kweli. Mtoto alikuwa na mategemeo ya kumjengea mama yake. Alikuwa akiniita akiniambia, mama mzaa chema, umeteseka, mama nitakujengea. Lakini amekufa, ameniacha kwenye upangaji. Niliugua, kizazi kikaharibika, nilivyoenda kufanya operation ikawa ni kimesha niathiri, kwa hiyo nimeshakuwa na matatizo, sifanyi kazi ngumu, siinami hata kudeki mgongo. Huyo ndiye alikuwa ananisaidia kwa kweli. Mimi sijui ninakoenda na hata hapa nilipo mnaniona nimesimama, lakini sielewi kwa kweli, sielewi. Sijui kodi ya nyumba naitoa wapi, sijui ile familia nailishaje. Kuhusu mimi afya yangu sijui. Na baada ya kuwa na ugonjwa huo muda mrefu, kuna magonjwa hata ya presha yakaingiamo. Siwezi kukaa hata katika kwenye moto napika. Lakini kipenzi changu akaniambia, mama, nakununulia gesi usiumie. Nilikuwa nikiwasha jiko nguvu zinaisha naanguka chini.
Sijui nifanye nini, sielewi. Niko kwenye upangaji, tegemezi langu ndio hilo halipo. Kwa vile nilikuwa sifanyi kazi ngumu, alikuwa ameshaniambia mama, nitakuhudumia kwa kila kitu. Jamani, naumia. Ninajitahidi tu kusema, lakini naumia. Mwangalie na mimi, hata ile familia watoto wanaosoma wanaishije. Nina madeni, nilikuwa na mkopo kama hapo, hata message iko kwenye simu. Tarehe 7 huo mkopo alikuwa yeye ndiye anauregesha, nikazika tarehe 6 akawa amefariki. Alikuwa ameniahidi hata ahadi yake hakufika kutoa hata rejesho moja. Ilikuwa niregesha hata tarehe 7. Mpaka sasa hivi wananiambia wanakuja kuchukua vitu ndani. Sijui nasimama wapi, sijui. Kwa kweli, kwa kuwa Mheshimiwa Rais amewatuma, amewaamini, amewatuma, na mimi mumpelekee hizi taarifa za mama yake na Fini. Naumia sana na sijui, sielewi.